Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Karibu UhondoTV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin Machele. Mwenyekiti wa Bodi ya Nishati Vijijini Balozi Meja Jenerali Mstaafu Jacob Kingu amewaagiza wakandarasi wanaotekeleza miradi ya umeme vijijini wilayani Songea kuzingatia matumizi ya vifaa vyenye ubora na kuongeza nguvu kazi ili miradi hiyo ikamilike kwa muda uliopangwa. Balozi Kingu pia amewataka wakandarasi kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia usalama wa miradi wanayoitekeleza ili azma ya serikali kuhakikisha inawanufaisha wananchi iweze kutimia. Ameyasema hayo Novemba 19 mwaka 2023 alipokuwa akizungumza na wakandarasi kutoka kampuni ya White City na Namis Corporate Limited ambao wanatekeleza miradi ya umeme vijijini wilayani Songea.
Leo tuko katika mkoa wa Ruvuma katika mwendelezo wa kukutana na wakandarasi ambao wanashughulika na usambazaji wa umeme vijijini. Mkandarasi Namis ana vijiji 165 na mkandarasi White City ana vijiji 99. Huyu White City ameshatekeleza vijiji 77 vimeshawashwa na vijiji 22 bado, lakini vijiji 15 vinatarajiwa kuwashwa ifikapo tarehe 27 na vijiji 7 vinategemewa kuwa vimewashwa ifikapo Disemba 5. Lakini mkandarasi Namis katika vijiji 165 tayari ameshawasha vijiji 82 na anatarajia ifikapo Jumatano tarehe 22 atakuwa vimewashwa vijiji vingine 25 na kufanya 107, na hivyo kuwa amebakiwa na vijiji 58, na vijiji hivyo 58 amejipangia ifikapo Novemba mwishoni, mwisho wa mwezi wa Novemba atakuwa amewasha vijiji 44 na ifikapo Desemba 30 atakuwa amewasha vijiji vingine 18 na kwa hiyo kumaliza. Kwa hiyo kutokana na mpangilio huu na baada ya kukutana nao, tumewasisitiza watembee katika ratiba hiyo. Lakini pamoja na kutembea katika ratiba hiyo, watekeleze majukumu yao kwa kuzingatia weledi na usalama wa katika uwashaji wa umeme. Kwa hiyo na vifaa viwe na ubora, hasa ikizingatiwa nguzo ambazo zinaonekana baadhi kuwa zina mapungufu zipatikane ambazo zinakuwa zinakidhi viwango vya ubora. Ili kuweza kwenda na mpangilio ambao tumejipangia, tumewataka wakandarasi waongeze nguvu kazi. Wanaita magenge, waongeze magenge ambayo wanatakiwa kushughulika na utekelezaji wa hili jukumu, na wamekubaliana na hilo. Lakini pia na vifaa ambavyo bado vina upungufu wawasiliane na makao makuu yao ambayo yako Dar es Salaam, kwa maana ya kuleta hivyo vifaa kama zile conductors, transformers ziweze kufika kwa wakati na kuweza kukamilisha hiyo ratiba ya utekelezaji. Na leo tumekutana pia na mkuu wa mkoa ambapo tumeweza kuzungumza vizuri kufuatana na hii, na sisi bodi tutakuwa tayari kutembea pamoja na management ya Wakala wa Nishati Vijijini pamoja na hawa wakandarasi ambao wanatekeleza majukumu haya.
Kazi hii sio ndogo, sio ndogo kama tunavyoidhani. Ukitazama vijiji unavyosema vijiji 12,300 na sio vijiji vyepesi sana, ni vingi, lakini almost zaidi ya vijiji 10,000. Hata sisi kwetu hapa zaidi vijiji 554, lakini tumebakiza vijiji ambavyo havifiki 120. Si hatua ya kubeza, ni hatua kubwa. Wakiongeza tu spidi na tukafika hapo, basi hizo nyingine ambazo zitafata najua tutakuwa tuko vizuri, kwa sababu mengine ni sisi sasa kutoa tu elimu kwa wananchi, wao wenyewe waone namna sasa kuvuta ule umeme.
Kuingiza majumbani.
Mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa ambayo inafikisha huduma za umeme vijijini kwa ufadhili wa serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, REA. Na REA kwa mkoa wa Ruvuma tuna jumla ya miradi minne ambayo inaendelea kutekelezwa. Mradi wa kwanza ni wa kupeleka umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili au REA 3 round 2, na mradi wa pili ni kupeleka umeme vitongojini ama Densification 2C ambao unalenga kupeleka umeme kwenye vitongoji ambavyo havina umeme. Lakini mradi wa tatu ni mradi wa kupeleka umeme kwenye migodi midogo pamoja na maeneo ya kilimo. Na mradi wa nne na wa mwisho ambao unaendelea kutekelezwa sasa hivi ni mradi wa kupeleka umeme kwenye vituo vya afya pamoja na pampu za maji. Sasa mradi wa REA 3 round 2 unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 91, mradi wa Densification 2C shilingi bilioni 27, na mradi wa kwenye migodi midogo bilioni 5, na mradi wa kupeleka umeme kwenye vituo vya afya na pampu za maji bilioni 1. Kwa hiyo kwa ujumla serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 124 katika mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana ambao serikali imeufanya, lakini ukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikiwa na huduma za umeme, lakini pia watumie huduma hizo kwa shughuli za kujipatia kipato.
Kwa niaba ya wakandarasi wote Namis, Corporate na White City, tumechukua maelekezo yote na tumeahidi hapa mbele ya wadau wote kwamba tutahakikisha kama ambavyo tumetoa mpango kazi wetu, tuna kazi itakwenda kama ambavyo tumetoa. By the end of December 31st kazi yote inakwisha kwa jinsi ambavyo tumetoa katika ubora na hali ya ufanisi, weledi mzuri kabisa. Na zaidi ya hiyo, tumejipanga zaidi kuongeza magenge ili kuhakikisha kwamba hizi kazi zinafanyika na tuweze kumaliza katika muda ambao umepangwa, vifaa, magenge. Kwa hiyo tuna imani kubwa kazi itaenda na itamalizika kama ambavyo tumepanga.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.